Viumbe wa ajabu wanapatikana kila mahali. Wapo wanaofahamika na wasiofahamika pia. Wapo wanaoishi angani, ardhini na wapo wanaoishi majini ambao leo tunawaangazia kwa msaada wa BBC. Na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Duniani kuna mamilioni ya viumbe wengi sana wa majini ambao wanaishi na kupatikana kwenye vyanzo mbalimbali vya maji kama vile mito, maziwa na bahari. Lakini wengi wanaofahamika na watu ni samaki wanaoliwa tu, ila ukweli ni kwamba kuna viumbe wengi sana wa ajabu kuwahi kushuhudiwa duniani ambao wanaishi baharini kama walivyobainika mwaka 2017 na wanasayansi mbalimbali. Tuanze na namba 1. Huyu anaitwa redfish. Hii ni aina mpya ya papa ambaye amegunduliwa mwaka huu Januari huko Afrika Kusini na kuweka rekodi mpya kabisa. Ana urefu wa karibu futi 3, yani hiyo ni sawa na mita 1 hivi, akiwa anashika nafasi ya pili kwa ukubwa kwa aina ya papa waliogundulika. Hiyo ni kwa mujibu wa utafiti wa Pacific Shark Research Center huko California, Marekani. Aina hii ya papa wa ajabu ni ya 50 kugundulika duniani na ni watatu kwenye kundi la Hydrolug, kwa maana ya panya wa majini. Muonekano wake unatisha sana na ndiyo sababu ya kupewa jina la redfish ama ghost shark. Watafiti wanamuona papa huyu kama sio papa sababu ya muonekano wake unaotisha na wa ajabu mno, na pia mapezi yake ni makubwa sana ukilinganisha na papa wa kawaida. Namba 2 ni Cannibal Corpse, kiumbe kingine cha ajabu kilichogundulika mwezi Februari 2017 karibu na mji wa Moosonee kwenye uwanda wa Hudson Bay huko Ontario, Canada. Anafahamika pia kwa jina la Bobbit Worm, kwa maana ya minyoo ya majini ya Bobbit. Ni kiumbe kikongwe zaidi kilichowahi kuishi miaka milioni 400 iliyopita na kufanya kuwa minyoo mikongwe zaidi kuwahi kuishi duniani. Kutokana na maumbile yake na taya zake, Bobbit ana uwezo wa kujirefusha na kufika urefu wa futi 3. Kwa sababu ya ukubwa wake, watafiti wametoa jina la Webstaprion Armstrong. Namba 3 ni Cosmic ama jellyfish. Samaki huyu anapatikana kwenye maji yenye kina kirefu zaidi. Anapenda kuishi kwenye kina cha kuanzia angalau futi 9800. Ni kama urefu wa kilomita 3 chini ya maji. Amegundulika kwenye kina cha bahari ya Pacific karibu na Samoa, akitajwa kuwa kama ni aina mpya ya jellyfish. Ni ngumu sana kumuelezea alivyo, lakini umbile lake lilionekana kuwa mbali kupitia NOAA waliokuwa wanaendesha shughuli za kuzamia kwenye maji. Walitumia kifaa cha kuonea vitu vilivyoko mbali sana na kusaidia kumgundua na kugundua ambapo anapatikana. Namba 4 ni shipworm. Anafahamika kitaalamu kama slimy mollusk au shipworms. Ni minyoo mikubwa sana yenye mkia wa ajabu mno. Ingawa kwa muda mrefu wa miaka na miaka haikuwahi kuonekana mpaka mwezi Aprili mwaka huu. Watafiti walikusanya minyoo hii mitano kutoka kwenye mkondo mkubwa huko Filipino kwa ajili ya kufanyia utafiti. Minyoo hii inayokula mbao ina urefu wa kati ya futi 3 hadi 5. Ni kama mita 1 mpaka 1.5 hivi. Inaishi katika matope na hujizungusha katika magamba magumu sana ambayo huonekana kama mkonga wa tembo. Namba 5 ni lizard fish. Wanasayansi walipanda boti kutafuta samaki mashariki mwa pwani ya Australia, na ndipo walipomuona kiumbe huyo mwenye muonekano wa sura kama mjusi hivi, na anayetajwa kama ni kiumbe hatari kinachoishi kwenye kina kirefu cha maji. Anaishi kwenye kina cha bahari chenye urefu wa futi 3300 hadi 8200. Namba 6 anaitwa Loch Ness. Mapema Agosti 23 mwaka 2017, watafiti waliwasilisha utafiti wao kuhusu kiumbe mwenye umri wa miaka milioni 76 alionekana huko Alberta, Canada. Kiumbe huyu alikuwa na ukubwa kama gari, akiwa na urefu wa futi kati ya 13 hadi 16, ni sawa na mita kati ya 4 hadi 5. Tena alikuwa hai kabisa.
Kwa mujibu wa utafiti kutoka chuo kikuu cha Calgary. Ingawa kwa kimo hicho anaonekana ni mkubwa sana, lakini watafiti wanasema ukubwa wake unaweza kufikia mpaka futi 50 ama mita 15. Ukubwa wa kama basi la kisasa la abiria. Namba 7 ni Diamond Squid. Kiumbe hiki kimeonekana katika bahari karibu na Australia, kiasi cha kushangaza dunia kilipoonekana mwezi Septemba mwaka 2017. Mwonekano wake ni kama mnyoo hivi, au kiumbe ambacho ni kama kipya kabisa kuwahi kuonekana duniani. Diamond Squid anaweza kukua kwa urefu wa futi mpaka 3, uzito wa kilo mpaka 30. Kiumbe hiko kinaweza kutaga mayai mpaka 24,100 hadi 43,800 kwa wakati mmoja. Namba 8 ni Klepto Predator. Hiki ni kiumbe kingine cha ajabu kilichopatikana majini, anayefahamika kama Cretana peregrina, na wanaopenda kula viumbe wengine. Wanasayansi wanasema kiumbe hiki hupenda kula viumbe wengine baada ya kumaliza mlo wao mkuu wa siku, yaani nyakati za jioni. Hiki nacho ni kiumbe cha ajabu sana. Namba 9 ni Deep Ocean Shark. Wavuvi wanaovua bahari ya kina kirefu huko Ureno, kwa bahati mbaya walimvua kiumbe huyo mwezi Novemba 2017. Wanasayansi hao walikutana na kiumbe hiki cha ajabu kinachojulikana kama Deep Ocean Shark, mwenye meno makali sana. Kwa mujibu wa utafiti, kiumbe hiki kimekuwa na mabadiliko katika kipindi cha miaka milioni 80. Anatajwa kuwa na meno 300 ambayo ni makali na ya kutisha sana, na pia ana urefu unaoweza kufikia futi 5. Kiumbe hiki ni ngumu sana kuonekana na watu kwa sababu kinapenda kuishi na kuogelea kwenye kina kirefu cha maji kuanzia futi 4600. Na pia namba 10, BBC imemtaja Bonyfield Fish. Bony fish mzito zaidi kuwahi kuvuliwa duniani ni yule aliyepatikana kwenye fukwe za Japan mwaka 1996. Alikuwa na kilo 2300. Lakini kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa mwaka 2017 mwezi Disemba na jarida la Ichthyological Research, kiumbe hicho kilichovuliwa ama kupatikana Japan kinafahamika kama Mola Alexandrini. Miili yao ni mikubwa na ya umbo la duara kiasi, na wanaweza kukua mpaka urefu wa futi 10. Na sababu ya urefu na uzito huo, imekuwa ni ngumu sana kiumbe hiki kusafirishwa. Na hao ndiyo viumbe 10 wa ajabu wanaopatikana majini ambao BBC imewataja. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.